Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Pup! Bwana Mange Kimambi kaweza kuiachia connection ya LULUDIVA. Nimetoka kuletea story kwamba LULUDIVA amesema Mange Kimambi akiposti siku akiposti connection yake basi anajiua. So Mange Kimambi ameamua kuiposti connection ya LULUDIVA ili aweze sijui kuona kama atajiua au la. Mange sio mtu. Alafu iwe shida. Shumu kama LULUDIVA kweli akisimamia msimamo wake kwamba bwana ajiue. Usiku wa leo tutangaziwe bwana LULUDIVA kajiua kwa sababu ya Mange Kimambi. Mange Kimambi utaweka wapi sura yako mama? Mange bwana kaweza kuposti video hapa ya LULUDIVA akiwa anaji masturbate ama anaji masterfanyaje? Anafanya masturbation au sio? Alafu yuko anaongea na, yani ni video call, alafu mwanamke yani yeye LULUDIVA anaonekana kama anajifanyia masturbation ili kusababisha yule sponsor, sijui sponsor aweze kutoa hela faster, kama ni nauli, kama ni nini, kama ni nini, unajua zile. So baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amepost hiyo connection, kiukweli hapa naona akaja akasema kuna clip nyingine ambayo kila kitu kipo nje nje kabisa. Kapandisha dira juu, kachanua miguu yote. Jamani, msione mastaa wa Tanzania wanaishi, wanavaa, wana nyumba. Anasema kwamba wana vyumba sio nyumba. Anasema kwamba vitu anavyovifanya ili masponsa wote watoe pesa. Anasema kwamba hata shetani anaogopa. Mange Kimambi anasema vitu anavyovifanya ili masponsa watoe pesa mjini, hata shetani anawaogopa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba limesemwa siku nyingi sana hili. Anasema kwamba stop doing this with men wanaotaka video, in short hawana nia nzuri kwako. Anasema kwamba never take anybody never, sababu hata simu kwamba hata simu kwamba alikuwa anamaanisha hata simu hupotea. Anasema Kenya wasichana wengi sana walishajiua, wengi mno, kutokana na mambo kama haya. Anasema siku hizi ni kama kawaida tu kwa sababu yalishazoeleka mjini. Mwingine akaja akasema leta mzigo mwingine. Mwingine akaja akasema mbona mimi sijapata. Mwingine akaja akasema jamani naogopa, kwa sababu kwamba tuma nyingine tunasubiri tafadhali. Kwa sababu kwamba mjini pagumu sana nyie, masponsa wenyewe wanatumia Mange hapo, utajuaje? Mwingine akaja akasema yani nilijua tu huyu dada ni mchafu sana hata kwenye. Mwingine akaja akasema kwamba du, anasema tuma connection kamili tafadhali, kwa sababu kwamba ngoja nikimaliza nitakwambia. Du, dada kaupiga mwingi dadeki. Kwa sababu kwamba hiyo ni kama video call tu. Sema nini Mange? Asante sana Mange, unatufundisha kuwa makini. Kuanzia leo watu tutakuwa makini kupigana WhatsApp video call na wapenzi wetu. Hii video inatufundisha hata kama unampenda mtu vipi na kumwamini, mambo ya kufanya chumbani mkiwa wawili marufuku kufanya kwenye video call. Huyu akaja akasema kwamba na siku hizi kufanya mapenzi nyuma na maumbile imeshakuwa ni kitu cha kawaida mno, japokuwa kuna madhara makubwa sana mbeleni. Anasema cha haramu kitamu, japo kina madhara makubwa. Masponsa siku hizi wanataka. Mwingine akaja akasema du, yani aisee, hii ni hatari. Dada Mange tafadhali, tunaomba hiyo ambayo kila kitu kiko wazi. Kwa sababu kwamba hii kwa kweli video mbaya sana. Wamshika wampeleke hospitali tafadhali. Maana sasa da mchana kweupe leo connection watu wote wameiona Tanzania nzima hadi Mama Samia. Anasema kwamba nawaonea huruma sana ambao hawajalipia app. Mwingine akaja akasema kwamba wengi tumeingia, umeshafuta. Mwingine akaja akasema Mange, anasemaje? Anasema du, I say hii mbona ni hatari, Mange tafadhali.
Kwa sababu kwamba wazazi kazi tunayo, kumbe watu wanaamua kujiwekea vidole ili tu masponsa waone waweze kutoa fedha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu ikifuatilia kwamba huyu ukifuatilia hata historia yake alikuwa ni binti eti alikuwa ni binti wa baa, tusimlaumu. Kwamba alishagawahi kuuza baa, au sio? Kwa sababu kwamba sasa zinavujaje jamani kama kajirekodi mwenyewe. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba alafu kumbe alikuwa anajirekodi mwenyewe. Woi. Anasema dada Mange, anasema tupostie sisi hiyo nyingine aliyovua dera tafadhali. Mwingine akaja akasema kwamba du, na hiyo kafunua dira tupe pia. Mwingine akaja akasema aibu tupu jamani. Haki yani unaona kabisa mtu unafikiria mpaka mtu anachanganyikiwa. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huyu alikuwa anajimasturbate mwenyewe. Hakuwa na mtu mwenyewe, hakuwa na mtu. Ndio maana hata mtu mwingine alipogonga mlango alimwambia subiri amalize. Hata mwingine akaja akasema kwamba hapo sawa, ukiamka vizuri tupe na nyingine pia. Kwa sababu kwamba safi sana. Anasema tupe na hiyo sasa ambayo umesema kila kitu kipo hadharani. Yaani watu wanataka connection kweli kweli. Lakini ni dhambi jamani. Anasema ndo hivyo, watu wanashauriwa sana bwana kuwa makini wanapofanya haya mambo ya faragha, kwa sababu unaweza ukafanya alafu mwisho wa siku akakutokea puani. Hebu imagine sasa, hebu imagine kitu kama hicho kinaonekana kwenye familia yako yote, ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa mno. Unaweza mpaka ukaacha kwenda nyumbani ukakimbia familia sababu ya aibu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.